Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Mzika kidogo Zuchu. Asante sana, asante sana kwa wadau wote ambao wanaendelea kutufuatilia. Mwalimu Saidi Modo, Saidi Kang'ong'o na wengine wengi sana, bila kusahau familia moja kutoka pale Shinyanga, Mama Heldius ama Christina. Unasema mtoto Heldius ananipenda sana. Mtoto mdogo ananipenda. Ukipendwa na mtoto mdogo, hizo ni baraka kubwa sana. Ni bora uchukiwe na watu 100, watu wazima na ndevu zao, lakini mtoto mmoja tu akikupenda. Ase, natamani siku nimuone Heldius Shinyanga nikija huko, ama mkija Dar es Salaam tufanye mpango hivi uonane ama tuonane. Hongereni sana, Mungu abariki na familia yenu. Napata salamu za watoto mbalimbali kunipenda. Asanteni sana, nami nawapenda pia. Hapa ndo nafasi nzuri ya kumtaja rafiki yangu ninayempenda sana kutoka pale Ilala, Kauthar Muhammad na ndugu yake Abdalla. Nawapenda sana. Mungu awabariki na awajalie, bila kumsahau mjombangu Tatu na Ibrahim. Basi na wote watoto wote, ili shavu kwenu. Leo nina mama atajitambulisha jina lake. Tutazungumza stories za changamoto za kuwa ujane, mama mjane nipo naye. Na wakati tunaanza hapa nilipiga wimbo fulani fulani, DJ Water D alipiga playlist ya Zuchu, lakini na mimi nikapiga makusudi kwa sababu niliona kwenye Instagram yake akiposti moja hivi akimkubali Zuchu, bauzauza, jipe raha jipe mwenyewe. Hivi maana ya ujane nini? Ushazuka kama mwenyewe ujipe raha tu. Maana unaona haya mambo ni mazito pengine haya. Kwa hiyo unajipa raha.
Najipa raha mwenyewe.
Unamzungumziaje?
Yaani nampenda sana Zuchu. Sana zaidi ya sana. Kwanza nilikuwa nampenda mamake. Sasa hivi nampenda sana mtoto wake.
Kwa hiyo mamake sasa hivi hapendwi.
Nampenda lakini kaiba nafasi kubwa mtoto wake.
Sawa, karibu sana.
Asante sana.
Jitambulishe, unaitwa nani? Mama nani?
Mimi naitwa Mama Faudhia, Mama Faridi, Mama Fahmi, Mama Sabrina au Fatma Rashid Hamad Said.
Una watoto wangapi?
Na watoto wanne.
Wanne.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi mtoto ambaye anapendwa sana ndo unakuwa mama fulani, ama mtoto wa kwanza au mtoto wa mwisho?
Inategemea jina linalokuwa jepesi.
Wa kwanza ulisema mama nani?
Faudhia.
Na unapenda kuitwa hivyo sana?
Ndio.
Mama Faudhia. Ni Faudhia ni mtoto ngapi?
Wa kwanza.
Wa kwanza.
Ndio.
Ana miaka mingapi?
Ana 20 na anaenda 23.
Wa mwisho ana miaka mingapi?
6.
Ana miaka 6.
Ndio.
Kwa muda gani upo kwenye maisha ya ujane?
Sasa hivi naenda miezi 7.
Si muda mrefu sana, eh?
Ndio.
Lakini katikati ulikuwa na majanga yako mengi sana. Tulikuwa tunaona kwenye Instagram nini mume wako alivyokuwa anaumwa.
Ndio.
Alikuwa anaumwa na nini? Maana tunaona shingo kama ilikuwa imekatika hivi, ni nini ile?
Mume wangu alikuwa ni kensa. Alikuwa ni kensa ya ulimi na koo. Sababu iliyoanzia ni kidonda tu kidogo kwenye ulimi. Ilikuwa mwaka 2014. Nakumbuka kipindi hicho. Kimeanza kidonda kidogo sana, lakini inavyokwenda ndo kinavyoongezeka. Tukaenda Muhimbili, Muhimbili wakamcheki. Dokta akasema hii ni dalili ya kansa, lakini kuna vidonge nitampa, visipomsaidia itabidi apate matibabu ya kansa. Lakini muda huo donda linazidi kusogea mbele, mpaka kiongea hivi inatokeza mbele, na upande mmoja ulimi ukaushaharibika, anatumia upande mmoja. Tukaenda Ocean Road, Ocean Road pia tukashauriwa. Kwa sisi hapa matibabu ya ulimi ilikuwa kidogo bado. Basi na sisi tulikuwa na watu tuna uwezo wetu, tuna biashara zetu, tuna magari, ni tulikuwa tumejiweka vizuri kiasi. Tukawa tushirikiane na wenzetu na kazini kwao ili aende nje. Akaenda nje kwa matibabu. Kufika kule akakatwa ulimi kabisa.
Ulimi umekatwa. Kwanza Chris, una rekodi kile yale mambo ya sauti, eh? Okay, tupo live hapa na nauliza maswali makusudi makusudi sometimes. Si kama nakosea, nafanya hivyo makusudi. Na hii ndio maana ya Nipe Tano. Chris ni kijana ambaye ananisaidia kupiga picha. Big up sana brother. Tuendelee.
Wakamkata ulimi, wakachukua na paja, wakachana, wakachukua nyama ya ndani kabisa ya paja. Wakaitengeneza kama ulimi, wakamweka mdomoni.
Kwa kureplace pale ulimi. Ilikuwa ni India?
Lakini ukawa India, Lakini ulimi ule ulikuwa hauchezi.
Okay.
Ulikuwa umetulia tu.
Kwa hiyo kama hivi unavyocheza cheza, uko umekaa.
Au umekaa tu. Sasa kuongea pia ikawa shida.
Kwa sababu kuongea inabidi usaidiwe na ulimi.
Ulimi ucheze.
Karudi. Alivyorudi ule ulimi ukaota nywele. Ndani ya mdomo nywele zikaota.
Makubwa. Da.
Lakini dokta akasema si tatizo. Tukatafuta tena pesa, tukaenda tena
Ni nywele kwa sababu kile kipande cha paja.
Chapaja.
Ah, okay.
Tukaenda tena. Kwenda akaambiwa ile kansa imeshuka. Tumefika tu ile siku ya kwanza, ya pili akafanywa, lakini ilikuwa kama maonyesho pia India yeye kurudi mzima. Walimpiga mapicha, amewekwa kwenye vitabu vya kumbukumbu, yani hospitali nzima walifurahia kumuona amerudi salama.
Kuponya yani. Kwa sababu ilikuwa hiyo ni Mungu sasa ile.
Basi kesho yake akafanywa tena operation, akakwanguliwa shingo, akachanwa tena upande mmoja. Sasa akawa amefanywa upande huu na yani shingo likawa liko kote limechanwa. Tulikaa miezi 5.
Alikuwa anakula vipi?
Alikuwa anakula, namtengezea vitu laini, nampa anakunywa. Alikuwa anatumia kipindi hicho bado mdomo. Miezi 5 tumekaa, lakini kwa pesa zetu na kusaidiwa tu na watu, sio serikali. Ilivyofikia muda dokta akasema basi inabidi mrudi kwa sababu pesa pia zilikuwa zimeisha, na mimi niko kule na yeye yuko kule, wote tupo kule.
Gharama sasa hapo ilitumika kiasi gani mpaka matibabu hivyo kweli?
Pesa nyingi, nyingi sana, nyingi.
Kwa hiyo mitaji sasa imebidi ikate sasa.
Kila kitu tuliuza, mpaka nyumba, maviwanja, kila kitu, vyote tuliuza.
Gari nini?
Dhahabu zangu nilifanya kukusanya hivi kupeleka kwa Sonala.
Vile vitu vya kuvaa. Afu ni Mpemba.
Ni Mwarabu.
Ah, naona shombe shombe fulani hivi. Na mzee naye alikuwa Mwarabu, niliona picha hivi.
Ni mtu wa Tanga, Mwarabu wa Tanga, mimi Mwarabu wa Mwanza huko.
Ah. Wa wapi? Mwanza. Okay. Da, see. Pole sana.
Asante sana.
Niliona ile picha wakati najaribu kukutafuta wakati akiwa mzima, ndo naambia tushaondoka da, tupo wapi?
Ndio. Ndio. Tupo Tunduma.
Tunduma ni kwa nani?
Tunduma tulikwenda tu, ndio kuhangaika.
Kuhangaika. Kwa hiyo sasa inabidi hata matibabu ya kiasili sasa afanyike hapo.
Yani hivyo watu vyo, kila mtu anasema mimi nitamponyesha, mimi nitamsaidia. Nikawa nahangaika kuokoa maisha yake. Kwa sababu hospitali walikuwa washanikatisha tamaa, akasema alipofikia basi tena.
Haiwezekani.
Na mimi kumkatia tamaa roho yangu ilikuwa inakataa.
Na alifariki akiwa huko Tunduma.
Ndio.
Ikabidi azikwe huko huko.
Kwa sababu mwenyewe kabla ya siku 3 alizidiwa. Nikamuomba nimrudishe huko, akakataa. Akasema usinirudishe. Nikapiga video call kwa baadhi ya ndugu kuwa waone kama mimi nataka kumrudisha, yeye mwenyewe hataki.
Hataki, of course, hususan ndugu wa kiume.
Wasije kunilaumu.
Maana watu wananongwa.
Ndio.
Okay.
Basi alivyofariki nikamzika mwenyewe kama nilivyomuuguza mwenyewe na nimemzika mwenyewe.
Wakati mtu unamuuguza mtu, mambo yanakuwa ni mengi sana.
Ndio.
Watu ambao wanajitolea kwa hatua ya kwanza, baadaye kila mtu anajikataa, anaondoka, anakuacha, anakuacha. Kwa sababu tu pengine gharama, sababu mwingine atafsiri usumbufu, kwa sababu yalikukuta kuna kipindi ulikuwa peke yako kabisa.
Yaani ni peke yangu. Peke yangu. Tulishirikiana sana na ndugu zangu. Sana kumuuguza mume wangu. Lakini pia ilifika mwisho mwisho nikawa nateseka mwenyewe.
Yote haya ambayo yalitokea ama yanatokea, umejifunza nini?
Nimejifunza kwanza vitu vingi sana. Nimejifunza kwanza kuwajua binadamu, mzuri nani, mbaya nani. Na nimejifunza kwenye shida ndio unapomjua mtu. Na nimejifunza unatakiwa uvumilivu sana kwenye maisha. Leo mimi ningemkimbia, sidhani kama angejitokeza mtu akaweza kuyavumilia yale niliyoyavumilia mimi. Kwa sababu kumuuguza mtu nataka imani, nataka moyo, nataka subra sana.
Ukiongea hivi, ukisikia story, wapo watu wanakimbia mume zao ama wake zao ambao wanaathiriwa.
Ndiyo mimi nilipokuwa namuuguza mume wangu, Muhimbili nilimkuta mkaka naye anaugua vile vile kama mume wangu. Vile vile hamna tofauti. Na shingo imelika vile vile. Mke kamkimbia akamwacha na watoto wawili.
Da. Yeye alipona?
Wengi wanakimbia.
Alipona huyo?
Hamna. Sisi tumefika pale Muhimbili kama siku mbili tu yule jamaa akafariki.
Changamoto za maisha ya ujane
Ndio.
ni ukiacha mbali hizi za moja kwa moja ambazo unakutana nazo, kwa ujumla ni zipi sana sana watu wanaishi vipi baada ya kukimbiwa na mume zao, nini? Baada ya mume zao kufariki ama wake zao kufariki, maisha yanabadilika, yanakuwaje hapo?
Maisha yanakuwa magumu kidogo. Kwa upande wangu maisha ni magumu kwa sababu tangia nimefiwa na mume wangu, nimekaa eda miezi 4 na siku 10, hakuna alokuwa ananihudumia kwa upande wa mume, kwa sababu sheria ya dini inatakiwa upande wa mume ndio akuhudumie, lakini hakuna.
Nilikaa miezi 4 na siku 10. Nasaidiwa tu na baadhi ya ndugu, marafiki na watu waliokuwa wananisaidia tangia mwanzo mume anaumwa na wenyewe kwa wananipa msaada.
Ndugu.
Lakini kwa kipindi hichi sasa hivi nachukua wakati mgumu sana. Kwa sababu maisha yenyewe ni magumu, alafu mimi ndio baba, mimi ndio mama, watoto ni wadogo na wananitegemea mimi mwenyewe.
Una kibarua gani sasa hivi sasa? Unafanya nini?
Mimi sasa hivi napika tu maandazi, napika mikate huko huko Tunduma. Nauza, napata riziki na watoto.
Kwa hiyo Tunduma maandazi yako kwa mama nani pale? Siku nikija Tunduma nataka nikagonge chai pale. Nije kwa mama nani? Niulizie wapi?
Wengi pale wamenizoea kwa jina la mama lao.
Mama lao. Hiyo mama lao kwa nini?
Kwa sababu pale mamangu mdogo ana hoteli. Yaani tuna kisehemu tumefungua tunapika kama chakula Tunduma Mpemba.
Tunduma sehemu gani? Mpemba. Na kwa nini umeamua kubaki huko huko Tunduma baada ya kumzika mume wako? Pale kule ni kwenu kule?
Kwa sababu hapana, sio kwetu, lakini kwa sababu mume wangu nimemzika kule, yani siwezi kuhama tena.
Kwa hiyo kule unaishi kwa nani?
Naishi tu mwenyewe, nimekaa tu.
Umepanga? Na watoto wote wanne?
Wawili wako huko. Wakubwa, ambaye mmoja ni huyu hapo
Ah, brother pale.
na wa kike.
Chris, hebu mpige picha au brother huyo hapo, huyo onekane brother. Ambaye huyo ndo nani?
Huyu ni Faridi.
Faridi. Ah, yule wa kwanza ndo okay, na huyo mwingine ni Faridi.
Fauzia. Hawa wadogo ndo ninao kule.
Ah, wana umri gani hao watoto wadogo?
Mmoja na miaka 9, mmoja na miaka 6. Wa kike na wa kiume pia.
Wanasoma
Wanasoma shule ya Mpemba.
Mpemba. Okay, sawa. Pole sana kwa changamoto.
Asante sana.
0222286072 au 0222286077 0. Una swali lolote muulize hapa. Mama nani?
Mama Faudhia.
Mama Faudhia ama mwenyewe unaitwa Fatma Rashid.
Au mke wa Salim Mandazi, marehemu.
Mbona alikuwa anaitwa Salim Mandazi? Kwa nini alikuwa anapika mandazi?
Yaani ndo jina lake kubwa ndo hilo, Salim Mandazi.
Kwa nini alikuwa anapenda mandazi?
Sana. Kwa anapenda sana mandazi.
Na wewe ulikuwa unampikia?
Sana.
Sasa hivi anapikiwa nani? Unajua watu wana maswali ya ajabu sana. Sasa hivi anapikiwa nani?
Bado.
Lakini Mungu amekujalia nguvu, imesharudi tena, mbona sasa ni sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu na naendelea kumuomba japo na wakati mgumu, haipiti siku bila kulia, haipiti siku bila kumkumbuka, haipiti siku bila kupata maumivu yoyote, yani nikamkumbuka mume wangu. Hasa yani kwa watoto. Maana mtoto anasangia na kuomba kitu unakuwa huna. Anakwambia babangu angekuwepo, Babangu alikuwa ananikangia chipsi, babangu alikuwa ananinunulia mayai.
Kwa ati baba angekuwepo hapa.
Sasa inaniumiza ile.
Kuwa na utaratibu gani wa kuwasaidia wajane unafikiri? Labda kuanzishwe kitu gani hivi serikali ama taasisi yoyote iwe na wajane hivi inawasaidia watu ama nini?
Yaani ingeanzishwa kitu cha kusaidia wajane, naona wangepata thawabu kubwa sana.
Wewe unataka usaidiwe nini? Kwa sasa.
Mimi ningepata msingi tu ili niendeshe maisha yangu na watoto wangu.
Mtaji huo.
Mtaji tu. Maana mimi ni mpishi mzuri sana.
Mambo ya Kiarabu tena hapo si mchezo. Na hii ndio familia yote sasa hii nimeona hapa.
Hiyo ndo familia yangu.
Maisha yamerudi tena kwa furaha. Hapa alikuwa ameshafariki ama alikuwa bado?
Hapo wameshafariki. Hii nilikuja hii tipu ya kwanza juzi juzi hapa.
Na watoto wote sasa hivi wameshakubaliana na hiyo hali. Wanajua baba hayupo, hata wale wadogo.
Wote wanajua. Ule tena hawa wadogo ndo kwa sababu nilipomzika sio mbali na nyumbani, mara nyingi unakuta wameenda kule.
Kwenye kaburi kwenda kupiga dua.
Mara nyingi sana. Yaani unakuta yule mdogo anamwambia mkubwa, twende tukamtembelee baba.
Twende. Ah, ndio hivi hapa vitoto vidogo hivi. Na hapa ndio baba alipokuwepo hapa.
Aya, hapo baba ndo mwisho mwisho tena. Aliomba apige picha na watoto wake.
Ah, asema naomba nipige picha nao.
Alikuwa haongei ila tunaongea kwa ishara.
Mwisho kabisa alikwambia neno gani? Nakumbuka.
Yaani kwanza nakumbuka neno la kwanza kabisa anavyoanza kuumwa. Aliniambia kuwa anza kujiweka imara kulea watoto wako, mimi siponi. La mwisho alioniambia, watoto wako utawalea mwenyewe kama unavyonilea mimi. Na watoto wako utawalea hivyo hivyo.
Ni nani na nani mtoto hapa? Hapa ndo nani?
Huyo Sabrina na Fahmi.
Wa kike. Sabrina. Mungu awajalie.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Kwa hapa ndo sasa ndo ilikuwa
Ndo yani hapo koo lote shingo lote lishakatika, meno yanatoka, ndani unaona kila kitu.
Haya bwana. Sawa. Na nimeona picha na daktari wake Dr.
Ndio.
Tark. Yuko wapi yeye daktari?
Huyo ni yuko alikuwa Muhimbili. Alikuwa Muhimbili.
Yupo mpaka sasa hivi Dr. Tari.
Yupo.
Mnawasiliana
Ni mtoto wa dadangu lakini amesomea udaktari. Na huyo mtoto alitamka kuwa naenda kusomea udaktari, lakini mtu wa kwanza nitakayemtibia ni wewe.
wakati anaenda?
Na kweli ndo anaanza kazi Muhimbili, wa kwanza kunipokea Muhimbili ni yeye na kumtibia mume wangu.
Haya, changamoto ni nyingi sana. Wapo watu wengi kitandani muda mrefu sana, kama nani Ahmed nani Albert naye huyu unamuombea bila shaka.
Ni kweli. Sana. Yaani huyu alinitoa machozi. Kipindi namuuguza mume wangu yeye pia alichangia.
Huyu Ahmed
Alichangia 30,000 alinitumia. Yaani akanifanya mpaka nikaenda kumtembelea.
na muda mrefu sana Albert naye
Sana, sana.
anaumwa.
Anateseka maskini.
Sawa, haina noma. Watu wangu basi, Mama Rashidi hapa, Fatma Rashidi amekuja mjane, tutapiga story na changamoto zake, experience ya maisha ya ujane. Kama una swali lolote, pengine una chochote cha kumfariji, kumwambia, nafikiri leo iwe hivyo sana leo. 0222860770 au 0222860772. Kwa hiyo unatazama hapo, kuna namba unaiona chini hapo. Unaweza kunicheck Instagram, Facebook na Twitter, the same name Khalid Ali Ganga. Na kwenye line mambo ni vipi? Hello? Hey, habari yako? Mama, ungevaa hii sasa usikie kile kinachoulizwa ama unachoambiwa. Naona line imekaa vibaya. Tuangalie nyingine. Mambo
Salama kwema.
kwema kabisa, habari ya kwako?
Salama, pole sana matatizo ndugu yangu.
Bana, tunashukuru. Naona mawimbi ya simu yamekuwa si mazuri sana. Unaitwa nani?
Naitwa Nasibu Ramadhani kutoka Kigoma Kidaho.
Kigoma, Kibaha.
Kidaho.
Kibahu, Kigoma, Kibahu.
Kigoma Kidaho.
Aya. Hiyo hiyo tumeelewana, Kigoma, Kibaho, sijui Kibahu nini. Una kitu gani cha kumwambia hapa?
Cha kwanza mama anampa pole sana mtihani.
Pole kwa mitihani eh?
La msingi sasa anabidi atoe namba yake ya simu ili aweze kupata msaada, maana mambo mkuta ni makubwa.
Sawa, namba atataja hapa. Aya, shukrani sana.
Nashukuru sana.
Aya. Mtandao unakuwa line si, naona kuna mawimbi wimbi yamekaa ovyo ovyo. Hapa vipi? Mambo?
Nimerudi tena.
Hapo sasa umerudi kwa kasi ya ajabu sana, safi sana. Unaitwa nani sasa?
Hapo naona tunaenda sawa.
Yaani tunaenda fresh kabisa.
Hadi Gangana.
Oi, vipi?
Safi bwana.
Bwana, leo ndo mambo yenyewe haya yaliyopo hapa.
Unaongea naye muuza nyanya mkuu Constantino Mkenja kutoka pande za Madibira, mkoa wa Mbeya, wilaya ya Mbarali.
Ehe. Mbeya huko nimekubali.
Mmoja kwanza mimi nampongeza kwa ujasiri alionao. La pili nampa pole huyo dada. Lakini pia unajua nampongeza kwa sababu kuna watu wengine huwa wanakimbia wazazi. Kuona tu tayari pampo labda watatu, wanne, watano, mzazi labda akishakuwa na matatizo, unakuta hapo hapo
Anakimbia.
kwenye matatizo, majukumu kuwalea hao wazazi kwa kipindi pale inapoonekanika kwamba wana matatizo labda wanaumwa na nini. Kwa hiyo mimi nampongeza sana huyo dada na watu wengine ambao wanasikiliza redio, kwa sababu najua TBC yetu inapasua mawimbi kila kona. Chukue mfano wa huyo mama.
Wajifunze. Poa muuza nyanya hapo Mbeya na Tunduma ni karibu sana, unaweza ukapeleka tenga moja la nyanya hivi hapo.
Sasa hivi nafikiri mkoa kila mkoa zinapatikana na sasa hivi zimeshuka bei kwenye tenga 70,000 tatu zile sasa hivi ni 30,000 mpaka 27.
Sawa sawa, shukran sana. Haya, poa poa. Shukran sana. Kwenye line mwingine huyu hapa, mambo vipi?
Inakuwaje hapo mjengoni?
Niko vizuri, unaitwa nani?
Aya bana, unaongea na Brown Punch 255, niko zangu hapa Matonga saba hapa Kigoma, Mayang Town hapa.
Kigoma mmetisha sana Kigoma.
Da, mwanangu Kigoma imekaa fresh sana, tunasikiza TBC FM kipindi cha Nipe Tano hapa.
Mmetulia wenyewe yani.
Da, tumetulia hatuna shida yani.
Umemsikiliza mama lakini hapa?
Da, kiukweli huyo mama nimemsikiza kwa uzuri kabisa. Kwanza napenda nimpongeze kitu kimoja. Amepambana sana, na kingine napenda kumpa pole kwa kufiwa na mume wake. Mimi namwambia tu asikate tamaa, azidi kupambana na maana maisha ndio haya haya. Alafu kingine ingekuwa fresh kabisa, akataja namba yake watu tukamsaidia, ingekuwa fresh kabisa yani.
Sawa, haina shida, namba itatajwa muda si mrefu hapa.
Ye fresh sana jamaa.
Haya, poa poa ndugu yangu.
Pamoja sana.
Poa poa, mpe hai hapo au daksi.
Zimefika.
Poa poa. Haya, pamoja. Kwenye line mwingine, mambo vipi?
Halo?
Salama, habari yako?
Kwema, labda wewe bwana.
Mimi huku niko vizuri ndugu yangu, Mungu ni mwema sana.
Asante sana.
Una jambo lolote hapa?
Bwana. Kwanza unaongea na Teka Mkumba au penda uniite Matumbi halisi.
Matumbi halisi.
Na napatikana kijiji cha Mvuti, kitongoji cha Kiboga, uwanja wa Nyani. Hiyo Kiboga, kitongoji kijiji Mvuti, mkoa wa Dar es Salaam.
Afu uwanja wa nyani.
Naam, naam, naam.
Kuna nyani wengi sana.
Walikuwa na manyani wengi sana kipindi cha enga zetu za mababu, lakini sasa hivi wametoweka kwa sababu watu washabomoa misitu, washajenga jenga kuko fresh, na ndio maana kunabakia sasa kama historia Kiboga, uwanja wa Nyani.
Nakubali Kiboga uwanja wa nyani.
Naam.
Una lolote unataka kuzungumza hapa kuhusiana na story ya mama huyu?
Bwana mimi kwanza mimi bwana nampa pole sana huyo mama na nampa pongeza sana, anapambana sana, ajue tu ni maisha ni yale yale, ni kuwa na imani. Na pili ni nampa pole na kufiwa huyo na mumewe. Kama alivyotanguliza mwenzangu, basi anaweza akatangaza namba zake za simu, labda mwingine anaweza akawa na chochote akamchangia.
Pengine lolote akamchangia hivi. Huo ndo binadamu.
Naam, ni kweli kabisa.
Maana ana watoto hapa.
Bana, nimepata vizuri na ndio maana kupata mpopo.
Watu wanahitaji msingi hapa.
Safi kabisa.
Basi Mungu akujalie sana.
Asante sana bwana. Matumbi halisi na shusha line.
Matumbi halisi unashusha line.
Nisalimie Matumbi mwenzangu huyo.
Yule jamaa Simba Uranga yule.
Naam, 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 mwambie anakusalimia Matumbi mwenzako.
Achana naye Simba Uranga mshamba tu yule, achana naye.
Asante.
Haya, kwenye line mwingine, mambo vipi?
Safi, nakuaje kama mkubwa?
Mungu ni mwema sana. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Ali Kitiago, nipo Pwani huku Nyamisati Pwani.
Pwani kwenyewe huko pwani. Umetulia unakula upepo pwani
Ya nimekuwa na nakuwa sina habari wala nini.
na samaki.
Freshi.
Unaisema nini hapa?
Ah, bana mimi kwanza nampa pole huyo mama mkubwa hapo. Nampa pole sana. Lakini lingine mimi mwenyewe ni mshabiki mwenzi wa msanii wa kuitwa Zuchu.
Ah, wewe pia ni shabiki mwenzake kwa Zuchu.
Sana tu.
Zuchu mwenyewe unamkubali yani.
Namkubali mpaka basi yani.
Yaani unaweza usile yani kwa sababu ya Zuchu yani.
Kabisa yani.
Unaweza kuimba wimbo gani wa Zuchu hapa? Unaweza kuimba wimbo gani wa Zuchu?
Hapa kwa haraka haraka nitafeli bana.
Utafeli. Haya, shukrani sana.
Da, poa poa.
Poa poa. Tutajie namba yako mama. Watu wengi wameguswa, pengine mtu anataka kushauri, kusaidia chochote kile. Namba ni nini?
Namba yangu ni 0679 79 93 49 62.
0679. 93 49 62. Sasa mimi kichwa changu ni bogus kwenye namba. Wewe kwanza kichwani kwako unajua namba ngapi za watu wangapi unafahamu?
Nyingi.
Ah, mimi najua namba yangu tu. Kuna namba moja hivi najifanya kama naishika hivi. Alafu siku nyingine naisahau nikiulizwa namba yangu. Sasa hapo nitakuwa msharijua wanazungumzia nini. Sasa mimi sijui namba jamani za watu. Kwa hiyo sasa hivi nataka nishike namba mbili hivi. Moja muhimu sana, nyingine ya mtu wa karibu.
Sasa naanza
Of course simu lazima zipigwe. Sasa bana, mimi kwa namba kwa kweli usipokee sasa hivi, utapokea tu baadaye. Mtaja tena sifuri ngapi?
0679 93 49 62.
Turudie ya mwisho. 06 0679 93 49 62.
0679 93 49 62. Hiyo Tigo.
Hiyo ndo namba yako na jina lako umejiseje?
Fatma Ahmad.
Fatma Ahmad. 0679 93 49 62. Haya, najua tutakuwa tumeelewana kama kuna lolote. Sasa hivi hapa unaishi wapi Dar es Salaam? No. Umekuja kutembea ama umekuja yako?
Dar es Salaam huwa nakuja kwa sababu watoto wangu wapo huko na yule wa kike anaumwa tumbo mkubwa.
Yupi, mdogo mkubwa?
Ndo nimekuja kumuuguza.
Anaumwa nini tena? Mbona mitihani tena?
Tumbo amepimwa, ameonekana na uvimbe tumboni.
Ehe, jamani, hiyo ni mitihani mikubwa sana hiyo.
Sana.
Lakini unaenda hospitali hiyo.
Tunampeleka hospitali.
Muhimbili.
Mwananyamala.
Mwananyamala. Kwa hiyo inabidi mambo operation.
Bado kwanza kapewa dawa. Ndo wanamwangalia kwanza.
Basi ndio uvimbe ugonjwa ule ambao watu wengi wanaumwa, kidole tumbo sijui.
Yani kwenye kizazi ndo anaonekana na uvimbe kidogo.
Kwani yeye amezaa?
Hapana. Hajazaa ila kaolewa.
Ah, ameolewa.
Ndio.
Ah. Basi Mungu naye amsaidie apone.
Amina inshallah. Amina.
Nirudie tu namba mimi ni 0679 93 49 62, 0679 93 49 62. Mama huyo utaweza kumpigia ukamshauri ama ukamtumia chochote kile kiweze kumsogeza. Natafuta tu mtaji na mambo mengine. Instagram watu unapatikana vipi? Maana pia bila shaka uko na Instagram.
Instagram ndo hiyo jina langu Fatuma Rashid Ahmadi, afu hiyo ilijifuta nikashindwa kuirudisha. Sasa hivi natumia hiyo Rashid Fatma.
Kwa hiyo una nyingine. Rashid Fatma.
Fatma.
Rashid Fatma Instagram. Sawa, shukrani sana. Mimi nikutakie kila laheri.
Amina.
Mungu akubariki, changamoto ziishe, upate mtaji, hata mtoto naye apone yule, na Mungu amrehemu marehemu.
Amina. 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 Amina.
Na watoto wale wakue, wawasaidie, waongoze kwa kweli.
Amina. Amina.
Hizo ni changamoto tu zinatokea kwenye maisha.
Amina. Ndio kabisa.
Yeah. Naona vile vile una nguvu, uko na nguvu, uko strong.
Ni mwanamke ambaye najiamini.
Safi sana.
Mitihani ni moja ya maisha ambayo tunapitia binadamu.
Kitu cha kawaida.
Ukimtanguliza Mungu basi vyote vinawezekana.
Mambo yanakuwa. Shukrani sana.
Asante sana.
Aya, shukrani. Mungu akubariki.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.